Kwa nini Yesu anasulubiwa? Kwa nini Yesu anasulubiwa? Inawezekana kuna watu hawafahamu ya kwamba kwa nini Yesu alikufa pale msalabani, ya kwamba kwa nini Yesu alichoma mkuki ubavuni, ya kwamba kwa nini Yesu alivikwa taji ya miiba, ya kwamba kwa nini Yesu alivuliwa nguo, aliaibishwa pale msalabani. Maandiko yanasema ya kwamba wakati Yesu anatangaza habari njema za ukombozi, wanadamu wasiopenda habari njema, watu wasiopenda habari njema walianza kumuwinda, walianza kumtafuta ili kumuua. Wakapanga mipango, maskari wa Kirumi wakamwendea Yesu, wakamkamata Yesu, wakambebesha msalaba nao alipaswa akasulubiwe nao msalaba huo. Wakati wanamcharaza vibao vya kutosha, wamempiga fimbo za kutosha, wakamwambia Yesu, beba msalaba huo. Yesu akabeba msalaba, huku anajaribu kudondoka dondoka. Yesu akabeba msalaba kwa mateso, kwa sababu mwili wake umechoka, amecharazwa viboko 40 kasoro moja. Yesu Kristo amechoka, ametoa machozi ya kutosha, hakuna mtu aliweza kumhurumia. Amechuruzika damu za kutosha, lakini hakuna mwanadamu aliyeweza kumhurumia. Yesu anatembea huku anaanguka anguka, amebebeshwa msalaba, na msalaba huo ndio msalaba ambao anakwenda kusulubiwa nao. Wakati anatembea, maskari wa Kirumi wamesimama nyuma yake, wanamsindikiza huko anateseka na kuhangaika. Walipofika mahali fulani, wakamwona mtu mmoja ambaye anaitwa Simoni Mkirene, wakambana ili amsaidie Yesu kubeba msalaba. Huyu Simoni akabeba msalaba wa Yesu, akaweka mabegani. Ule msalaba ulikuwa ni mzito sana. Huyu baba Mkirene akateseka naye kubeba msalaba, akapeleka mpaka mahali ambapo ulitakiwa kuwa, akaweka mahali pale. Ulipofika mahali pale, wakausimika msalaba kama nguzo, ukabaki umesimama namna hii. Usikilize. Ndipo Yesu walipoanza kushughulika naye, walipoanza kumcharaza viboko, wakati mateso yakiendelea, maandiko yanasema ya kwamba wakavua nguo zake, wakapigia kura nguo zake, wakagawa mavazi yake, na kila mmoja akabeba kipande chake cha nguo, na kila mmoja akabeba sehemu yake ya nguo. Yesu amevua nguo kwa ajili ya mwanadamu, mwanadamu aliyebeba dhambi, mwanadamu ambaye amejaa maovu mwili mzima. Yesu Kristo anateseka. Yesu Kristo anabebeshwa matatizo ya kutosha kwa ajili ya mwanadamu. Yesu anateseka. Yesu anaumia kwa sababu ya dhambi zako. Wakagawa mavazi yake, wakapiga kura mavazi yake, na baada ya kumaliza kugawa mavazi yake, wakamvalisha taji ya miiba akiwa pale msalabani. Yesu amening'inia pale msalabani, wakapiga misumari mikono yake, wakapiga misumari mikono yake, wakapiga misumari miguu yake, misumari ya inchi nyingi sana. Wakati amepiga misumari miguu yake, Yesu analia machozi. Yesu anasema, Eloi, Eloi, kwa nini umeniacha? Anaishi hali ya kibinadamu. Yesu anapata shida kwa ajili ya dhambi zako. Yesu anapata changamoto kwa ajili ya uzinzi wako. Anapata changamoto kwa ajili ya maisha yako machafu, kwa ajili ya umbea wako. Anapata mateso kwa ajili yako. Wakati uko juu ya msalaba, wakamvika taji ya miiba. Yesu, kwa ajili ya dhambi zako, kwa ajili ya dhambi zako Yesu anateseka. Yesu amebeba dhambi zako, amebeba matatizo yako, wameenda naye pale msalabani, wakamtemea mate na kumdhihaki, lakini hayo yote ni kwa sababu ya dhambi zako. Watu Wakamwonea, wakamtendea jeuri Yesu. Ninapokumbuka mateso ya Yesu Kristo, najiona mimi sio chochote, mimi sio kitu. Ninapoona Yesu alivyoteseka kwa ajili yangu, najiona sio chochote. Unangoja nini kumpa Yesu maisha yako? Na kama Yesu alipata mateso kiasi hicho, kwa nini bado dhambi zinakutesa? Kwa nini bado maovu yanakutesa? Kwa nini ulevi unakutesa? Kama Yesu alichukua dhambi zako, kama Yesu aliteseka kwa ajili yako, kwa nini hutaki kuacha dhambi mwanadamu? Ni kitu gani kitakufanya kuacha dhambi? Ni injili gani itakufanya kuacha dhambi wewe? Ikiwa Yesu alijeruhiwa, alipata mateso kwa ajili yako, ni kwa sababu gani umeshikilia dhambi? Ni kwa sababu gani uchawi unakusumbua? Ni kwa sababu gani umeng'ang'ania hirizi? Na kama Yesu peke yake anatosha, hebu sikia injili hii. Kwa nini Yesu anasulubiwa? Huu ndio ujumbe wetu. Kwa nini Yesu anateseka? Ni kwa sababu ya maovu yako, ni kwa sababu ya dhambi zako, ulevi wako. Umefika wakati wa kuacha dhambi zako, umefika wakati wa kuacha ukahaba wako, umefika wakati wa kuvua dhambi zako. Yatosha muda wa dhambi ulioutenda, yatosha kupanga wanaume kama nguo, yatosha kufanya ukahaba. Yesu leo yuko kwa viwanja hivi, zinahubiriwa habari zake. Unaposikia injili hii, hebu kubali kugeuka, hebu kubali kubadilika. Kijana mwenzangu, unaposikia injili hii, hebu kubali kubadilika, hebu kubali kugeuka sasa. Kwa nini Yesu anajeruhiwa? Kwa nini Yesu anatemewa mate? Kwa nini Yesu anapigwa mkuki ubavuni? Kwa nini? Kwa nini? Kwa ajili yako wewe ambao unasali lakini hujaacha dhambi. Wewe mwana kwaya unaimba kwaya hujaacha dhambi. Yesu analia machozi kwa ajili yako. Mnatembea na waume za watu, mwana kwaya, mzee wa kanisa, wewe mchungaji, wewe mchungaji unadanganya watu umeokoka. Wewe mchungaji, wewe mwinjilisti, kwa nini unatenda dhambi hizo? Yesu anakuja, utajuta, utalia na kusaga meno, utalia na kusaga meno. Kwa nini Yesu alisulubiwa? Kwa nini Yesu alikufa msalabani? Kwa nini? Kwa nini Yesu alivumilia kwa msalabani? Kwa nini Yesu alivumilia mateso ya msalabani? Oh. Kwa nini Yesu anapata mateso kiasi hiki? Ukisoma kitabu cha Luka 19 mstari wa 9 mpaka wa 10, anasema mimi nilikuja kutafuta kuokoa kilichopotea. Kama ni mateso, kama ni maumivu, acha niteseke. Ndani ya maumivu kuna mtu mmoja namtafuta hapa. Katika mateso haya kuna mtu mmoja namtafuta hapa.